Nguvu. Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Hey, ah. Hey, ha, ha. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema
furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu.
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Eh,
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Nayaweza
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
yoyote yaliyo ya heshima,
yoyote yaliyo ya haki,
yoyote yaliyo safi,
yoyote yenye kupendeza,
yoyote yenye sifa njema,
ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Nayo
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo.
Mungu wa amani
atakuwa pamoja nanyi.
Nilifurahi sana
katika Bwana,
kwa kuwa sasa mwisho
mmehuisha tena fikira kwa ajili yangu.
zenu Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Nayaweza
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Najua kujiliwa
Tena najua kufanikiwa
katika hali yoyote,
na katika mambo yoyote.
Nimefundishwa
kushiba na kuona njaa,
kuwa na vingi
na kupungukiwa.
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Nayaweza
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Hey, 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 hey. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Nanyi pia
Ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, katika mwanzo wa Injili
ya kuwa nilipotoka Makedonia,
hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Katika yeye
anitiaye nguvu.
Nayaweza
Nayaweza mambo yote
katika yeye
anitiaye nguvu.
Hey. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji ya utajiri wake.
kwa kadiri